Naam, mwingine anasema kusalia kareti mwanamke haifai. Je, mchovyo inafaa? Dadangu mimi sababu ya mchovyo nitajuaje? Mimi sijui kitu hizi tamu zenu za wanawake mimi sijui. Wanawake na majina yao wenyewe wanatumia, mimi hata sijui majina gani. Ndio huambiwa za maswala sijui tasema kitu gani wao. Mimi mchovyo sijui bwana. Kwa hivyo kwanza inabidi mueleze mchovyo ni kitu gani, alafu ndio nitakwambia. Lakini hii kusalia kareti ina khilafu. Kwanza hili katika madhehebu ya Kibadhi tu kusalia madini ambayo kwamba kwa mwanamke si dhahabu au si fedha kwa mtu yeyote yule. Hizi zina khilafu, si kwamba wamekubaliana. Hadithi imekuja taban kusema hivyo katika hadithi, katika mapokezi ya Kibadhi taban, si mapokezi yote, lakini wanatofautiana kwamba je, hili ni makruhu tu au ni haramu. Taban kwa mujibu wa msingi inayotumika katika sharia ni kwamba asili ya katazo liwe ni haramu, ndio asili ya katazo lolote, mpaka iwe kuna ushahidi mwingine kwamba hapo la halijakusudiwa haramu, imekusudiwa makuruhu au kitu kingine kadha wa kadha. Ziko aina nyingi tena, lakini kwa asili ni kwamba annahyu yuhmalu ala annahu haram, shay muharram. Inafasiriwa kwamba kitu hicho kimeharamishwa, yani akatazo linafasiriwa hivyo kwamba kitu hicho kimeharamishwa, lakini hajakubaliana. Kwa hivyo kifupi, mchovyo sijajua dadangu, sijui kama ni dada huyo au kaka, lakini inavyoonyesha dada ndio wenye masuala kama haya. Kwa hivyo mchovyo utanifahamisha, alafu nitakwambia. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.